Huyu Matiang'i ni kijana yangu. Kwa hivyo wacheni kuniambia mimi fanya hii, fanya hii. Mimi ninajua. Tulieni kwanza. Mambo bado. Unaelewa sawa sawa? Mambo bado. Tuliketi chini na Uhuru tukasema tutulie moto. Tuunganishe Wakenya wawe kama kitu kimoja. Tulete makabila yote ya Kenya pamoja. Sio? Alafu tumalize mambo ya ukabila, tupigane na ufisadi, tuwashike wale wafisadi yote weke ndani. Ndio sawa sawa. Alafu mambo hii ingine itakuja. Tukianza hii mambo ya 2022 sasa, hakuna tofauti sisi na wale wengine. Tunaambia wale msifanye kampeni mapema, bado muda iko mrefu zaidi. Tukianza kusema sasa tunataka Matiang'i, Matiang'i, waache, unaharibu maneno. Wacheni Matiang'i afanye kazi. Ile kazi anafanya ni muhimu zaidi. Kuchapa kazi, yeye ndiye anakaa pale kwa cabinet na kufanya kazi. Na hiyo ni muhimu zaidi. Kwa hivi yale ingine yote tutaambia nyinyi saa ikifika. Sio? Tutaketi chini. Sasa tumeweka ile BBI inafanya kazi yake. BBI na sasa ripoti itatoka na Matundura yuko hapa. Mzee huyo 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 tuliweka kwa BBI. Watatoa na ripoti yao. Ripoti hiyo ikitoka tutachapisha. Alafu wananchi watapata fursa ya kutoa maoni yao. Baada ya kutoa maoni yao ndio sasa sisi tutarudi sasa kuweka swali. Alafu hiyo swali ikishawekwa sasa ndio tutaenda naye kwa wananchi kutafuta kura ya wananchi, maoni ya wananchi. Sawa sawa? Na tunataka Wakenya wote wawekwe ndani ya hiyo all inclusive process. Sawa sawa? Kwa hivyo mimi nasema tulieni bambo bado.